Mwakani itakuwa ni nzuri zaidi. Basi mimi naomba nisichukue maneno mengi, kama nilivyosema kwamba muda umesogea sana. Naomba nikurudishie mwezeshaji ili tuweze kuendelea. Asanteni sana na hongereni sana.
Ndugu mgeni rasmi, leo ndio tumehitimisha mashindano yetu ya ujirani mwema. Mashindano haya yamekuwa kila mwaka yakifanyika. Mwaka jana mshindi walikuwa waandishi wa habari, lakini nao safari hii sio wameamua kuachia, wameshinda kwa sababu wote walikuwa wanagombania. Lakini kwa taarifa ambazo zimetolewa na mhifadhi mkuu kwamba hiki kikombe kwa washindi mtakwenda nacho, kitakaa miezi 6, kinatakiwa kirudi mwakani, kitashindaniwa tena.
Awali yote nipende kuzipongeza timu zote mbili kwa kuonyesha mchezo mzuri sana, ingawa kuna wakati ubabe ulikuwa unapigwa pigwa kidogo, lakini haukufanya mchezo ushindikane. Nawapongeza kwa kuonyesha mchezo mzuri, na naamini kama watu wote tutafanya mazoezi, tuna timu nzuri, tuna vipaji vizuri. Kinachotakiwa ni watu kujituma na vipaji hivyo vinaweza vikaendelezwa, kwa sababu tuna timu ya Lipuli iko hapa Iringa, kuna Njombe mji. Zote hizo zinahitaji wachezaji, na kwa sababu zinahitaji wachezaji haziwezi kuwatoa hewani, lazima zije ziwatoe kwenye kundi lenu. Niseme kwamba ukifungwa leo unaongeza bidii ili kesho ukicheza uweze kushinda. Nilikuwa nawasikia waandishi wa habari wanasema hawa jamaa wamecheza mwezi mzima. Kwa hiyo na nyinyi mlijua kwamba mtakuja kucheza na watu waliocheza mwezi mzima, itakiwa muongeze bidii ili muweze kuwashinda. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni nyote, niwashukuru Hifadhi ya Taifa ya Ruaha kwa kufanya maandalizi mazuri.
Vibe bwana.
Ameshika wewe. Chris Kitangala. Ombea pembeni huku, pembeni huku. Sawa, omba sasa, omba.
Pigeni kamba wanangu wewe.
Zinalia.
Mzuri sana udogo mwenyewe.
Mbona anahangaika?
Tulieni. Huyo maneno ameanza kazi yake riziki huyo. Offside. Uongo nini cheza, chukua filimbi wewe basi. Chukua filimbi wewe. Chukua filimbi wewe kocha.
Refa sio kocha. Kocha wa huku. Sasa mnaanza mjibu.
Nafikiri ndio refa wa siku walio.
Ombea mbele.
Nani anauchukua? Ile pale haraka mwanaume, Rashidi kaonekana.
Wanangu pigeni kamba. Tunacheza singeli.
Singeli? Sana.
Hiyo timu
On. Hii timu mtawachanganya sana wachezaji wenu. Hii mnawachanganya wachezaji wenu.
Yaani kuongea kila mtu hapa. Denisi, hebu mwacheni nani?
Mapema. Denisi nini sasa? Mbona unaleta utoto wewe?
Tayari tulikuwa tumeshakubaliana, umeelewa? Tulikuwa tumeshakubaliana. Sasa tukiongea kila mtu hapa maana yake nini? Naomba nisaidie kushika. Hamna. Sisi nani? Mmeshaanza kufundisha mwalimu sasa hivi refa.
Maana kazi yenu mimi ni kumfundisha refa sasa. Eh? Tutawapa filimbi wote sasa muende mkachezeshe. Beki wamekaa tu. Wanatoka nani? Wanatoka, si unaona? Wanatoka. Mapema mapema mapema.
Mweke huyo, mweke. Hakuwezi. Wanakutafuta wapi? Piga.
Bila pumzi vitoto hivi.
Hatujajaribu kabisa forward line. Hatujajaribu kabisa. Tupige, yule sio goalkeeper ndugu zangu. Nyinyi mwenyewe mmemwona jinsi alivyokaa. Tupige, tumekosa magoli mengi sana. Tupige sasa hizi game nyepesi kabisa. Hao wanafungika kirahisi kabisa.
Acha kwanza ujue cheza nje.
Haya, mwingine mwenye maoni?
Haya, Agustino karibu.
Steve, umechezesha timu vizuri, ila zile nani una receive vizuri, unawapunguza vizuri, lakini unachelewa kugawa. Ikiwezekana badala ya kuwapunguza, ukipata toa pasi.
Kwa jina naitwa Bazili Mgovano. Anajisikia furaha kushinda katika hili kombe kwa sababu najua timu yangu ilijiandaa vizuri na tulikuwa tuko kamili kwa ajili ya kuweza kuchukua hili kombe. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa waandaaji wa hili kombe na waweze kuendeleza, kwa sababu najua mpira ni furaha, mpira vile vile ni kipaji. Na vile vile mpira najua unasaidia mambo mengi katika zana hizi ambao watu wengi ambao wanahitaji, kama vile vile inatoa ajira kwa watu, vile vile inahamasisha mambo mengi. Nashukuru.
Unalizungumziaje kombe hili ambalo madhumuni yake ni kupambana na ujangili wa tembo?
Nadhani kwa kupitia mpira ni kitu ambacho kinatoa hamasa kubwa sana, kwa sababu katika mpira watu wengi wanapenda mpira, kwa hiyo wanatoa mwitikio mzuri katika kufuatilia mambo ambayo yanatokea katika mpira. Kwa hiyo nadhani kupitia mpira nadhani ujangili unaweza kukomeshwa, kwa sababu ni watu wengi ambao wanapata ujumbe, kwa sababu watu wengi wanapenda sana mpira.
Nafikiri ni hali ya mchezo kupoteza kwenye mpira wa miguu, kila kitu kinaweza kutokea, na nafasi walizopata wameweza kuzitumia mbili wakatufunga, lakini tulitengeneza nafasi nyingi hazijawa rafiki sana kwetu, na kikubwa ni maandalizi hayakuwa mazuri sana. Mazoezi tumefanya kwa wiki moja tu, wengi wetu majukumu ya kazini, unapata muda siku moja, siku ya pili upate muda wa kufanya mazoezi. Kwa hiyo kuna muda ufiti kama wenzetu walivyokuwa wao, wamecheza zaidi ya mechi 10 za mashindano mpaka kuwa mabingwa. Sisi hatujacheza mechi yoyote ya kirafiki, na ni majukumu tu, na sisi nafikiri tutajiandaa, wakati mwingine tutahakikisha tunafanya vizuri kama ambavyo tulifanya mwaka jana, na tuwapongeze pia wana timu nzuri ambayo kwa vipaji ambavyo wanavyo na vijana bado wadogo wana nafasi ya kuendelezwa kama nyinyi wanahabari na watu wengine mkasaidia kuwasogeza eneo jingine. Wana vipaji vizuri, wana muunganiko mzuri wa timu, na tuwatakie kila la heri katika ushiriki wa mashindano mengine, na hata mwakani pia imani yetu ni kwamba watarudi.
Eh bana, mimi naitwa Nemi au vipi?
Yes.
Unaita
Kwanza naweza nikasema nimefurahia mashindano haya hapa kwa sababu kwa mara ya kwanza tunafika huku Ruaha. Kwa upande wangu mimi na ndugu yangu hapa Bwana Filibert, mara ya kwanza tunafika Ruaha, kwa hiyo tumejionea wanyama, tumeshuhudia vitu vingi ambavyo yani tukitoka hapa tukienda mjini tunaweza tukasimulia, tukazidi kutangaza utalii wetu pia wa ndani.
Moja moja hiyo.
Mimi naweza kusema mpira ulikuwa mzuri zaidi, mzuri. Sema wapinzani wetu Itunundu ndio wamejipanga sana kwa sababu wana mazoezi tofauti na timu yetu sisi hapa ina mafaza wengi unajua. Kwa hiyo tizi inakuwa on time, on time sana. Sema hivyo game ilikuwa poa sana au vipi?
Kikubwa mpira umechezwa vizuri moja moja. Ulikuwa mzuri lakini wametuzidi mbinu tu za kiuchezaji, lakini imekuwa kizazi sana.
Moja moja. Mpira ulikuwa mzuri. Itunundu nafahamu ni wana timu nzuri, wanacheza kwa teamwork.
waandishi tunapendelea jamani.
Sasa ambacho kimetokea, unafahamu timu ya waandishi wengi wana majukumu mengi sana. Kitu ambacho kimetokea, tumekosa mazoezi, mazoezi tumefanya kwa muda mfupi sana.
Watu mmoja na huyu bwana.
Kwa hiyo hicho ndio ambacho kimetukosa. Lakini mpira una matokeo matatu kama unavyofahamu. Una kushinda, una kushindwa, lakini kuna draw. Tumeshindwa. Tutajipanga tena kwa ajili ya msimu ujao.
Haya, hongereni. Baada ya michezo mitatu.
Nundu safi.
Toa mkono wewe. Wewe.
Kaka,
Kaka, sogea nyuma basi.
Hapa napiga video na nani?
Sasa uende hivi, piga mbele. Mbona mshangilii?
Au hamkustahili?
Hamkustahili hilo kombe.
Haya.
Tapiga. Mkipiga picha msifiche sura sasa. Ndio tatizo la ushamba wa kijijini humo.